Ni mwendelezo wa ripoti za Ayo TV kutokea katika msiba wa Bernard Camillus Membe aliyekuwa waziri wa zamani wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa, na hapa watu mbalimbali wanafika msibani, na tumezungumza na Mufti Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubeir Ali, na ameelezea juu ya masikitiko yake na vile alivyomfahamu marehemu Membe.
Wakati wa kutoa taarifa kwa viumbe vyake anapotaka akiwapenda kurejea kwake. Kwa hiyo tunawapa pole sana familia ya marehemu, na tunawapa pole sana ndugu na jamaa, lakini pia tunampa pole sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kifo hiki ambacho kimetokea hapa Tanzania cha Mheshimiwa Dr. Membe. Lakini hatuna cha kusema, tunasema yale yote ambayo yanamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunamuona leo ametangulia, lakini nyuma ni sisi tutafuatia. Tunamwomba Mwenyezi Mungu aweze kumweka mahala anapostahiki. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Labda pengine Mufti, swali dogo tu. Membe marehemu ni mtu wa namna gani kwa historia ya nchi?
Membe kwa kweli ana historia kubwa katika nchi. Lakini kwanza kwa namna yake yeye kama Membe ni mtu ambaye alikuwa ni mkarimu sana, na ni mtu wa watu sana, na ni mtu mwenye kutaka ushauri kwa watu, lakini pia ni mtu mwenye kutoa ushauri kwa watu wengine. Kwa hiyo ni mtu ambaye pia ametumikia taifa hili kama mnavyoelewa, alikuwa ni waziri wa mambo ya nje katika kipindi kirefu. Watu wote wa Tanzania wanaelewa, sisi sote tunaelewa, na alifanya kazi kwa uzuri. Kwa hakika ni mtu ambaye tunaona kwamba tumemkosa mtu ambaye ni muhimu katika taifa hili la kwetu la Watanzania. Alikuwa ni mtu muhimu sana.
Pengine uliwahi kubahatika hata kuteta naye lolote?
Katika kipindi hiki cha mwisho sikuwahi kupata bahati kuteta naye kitu chochote, lakini niliwahi kuonana naye na kujaribu kusalimiana na kupeana mikono, kwa sababu yeye ni mtu nafahamiana naye, afu ni mtu pia alikuwa ni mtu wangu wa karibu, ni mtu rafiki yangu alikuwa.
Shukrani sana.
Asante sana.